The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, we done told you leo tunapiga story na Kalapina kwenye the playlist. Eyo mzazi, inakuwaje?
E bana, poa bwana, Lil Ommy fresh kabisa.
Kama kaa barida eh?
Namshukuru Mungu bwana.
Karibu sana kwenye show la kibabe mzazi.
Ya, nipo ndani ya nyumba sio?
Yeah, kama kawa.
Yeah.
Umeisikiliza hapa mstari wa mbele. Imekukumbusha vitu gani time hii?
Dai bana, imenikumbusha vitu vingi sana kwa sababu ni mziki ambao naishi, unaona eh?
Yeah.
Ni nyimbo ambayo ina miaka karibu 10, 10 na itokea imetengenezwa na imeachiliwa.
Yeah.
Imeshasikilizwa, lakini still kwamba naisikia sasa hivi hapo naona kana kwamba natamani kwenye nafsi yangu niwe na release mwezi ujao hiyo nyimbo ingekuwa haijawahi kutoka, kwa sababu ina maana hata kama ningekuwa na release mwezi ujao still ingekuwa ina exist.
Yeah.
Angalau ni nyimbo ambayo imetoka miaka 10. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kuna miziki inaishi na nataka nirudi kwenye msingi huo kutengeneza miziki ambayo inaishi.
Na ulisema pia kwamba hata ukifa leo mziki wako utaishi milele na milele.
Yeah. Of course.
Yeah.
Na hiyo ndio misingi mizuri ambayo nataka niisimamie zaidi, nisitoke katika huo mstari.
Yeah. Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sasa katika time hii wakati ngoma imetoka kulikuwa kuna matukio mengi sana ya Kalapina, kikosi cha Mizinga and stuff like that. Faster faster, kwa sababu issue kubwa ni kuhusiana na ngoma yako mpya, lakini kabla tuje kwenye ngoma mpya lazima watu pia waelewe who is Kalapina is and stuff like that, yeah. Kulikuwa kuna zile stories za kuchukua watu wasiojulikana, lakini nyie mlikuwa mnajulikana, sawa eh?
Yeah.
Mnaenda mnaamsha na watu na nini, mnasema nao, mnaweza mkawaweka kikosini. Solo Thang ni ndugu yako kabisa, mna relate kabisa, lakini mliweza kwenda kumchukua na kumweka kikosini na nini.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo situation? Uliweza kwenda kuwapitia mpaka ndugu zako?
Ama mambo mengi unajua, kama tumezungumza ni nyimbo ambayo ina miaka 10 na siku nyingi, kwaona hizo habari ni za siku nyingi.
Yeah, muda mrefu.
Unajua kwenye ujana kuna mambo mengi mnapitia kwenye movement kama hizi za kusimamisha hip hop. Kikosi cha Mizinga ilikuwa ni muunganiko wa wasanii wengi na tulikuwa tuna activities nyingi still mpaka leo bado tupo, angalau wengi wadau wengi wanachama wengi hawapo, lakini najua tuna recruit wanachama wapya, lakini still kina exist eh.
Kwa kikosi bado kinaendelea. Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi. Umemtaja Solo Thang, yeah, Solo Thang nakumbuka alikuwa anahasimiana na Hashim dogo mwenda wazimu ambaye tulikuwa tunaunda naye kikosi cha Mizinga.
Yes. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni beef ya watu wawili. Ni kama beef ya tuseme Pac na Biggie. Pac anasema hii so me it's not about East and West. Hii ni beef ya mimi na mshikaji tu, lakini watu wanataka kui exaggerate ionekane.
East na West.
And kwa hiyo ni issue ilikuwa ni Solo Thang na Hashim, lakini haikuwa inahusisha kikosi cha Mzinga. Lakini kikosi cha Mzinga nacho kimepitia mbalanga za hapa na pale, lakini kwenye self defense zaidi.
Oh. Au upande wa self defense.
Yeah, kujilinda.
Kujilinda.
Yeah.
Na ile issue ya Salama na yenyewe ni kujilinda.
Nyingine ndo kama tunasema zilikuwa ni exaggerate, nyingine zina ukweli.
Nilisikia kwamba Salama alienda kwenye show yake ya TV akawa anatoa views zake kuhusiana na video yenu.
Yep.
By then Salama alikuwa anazi criticize sana video za music na yenyewe mkamfuata. Ilikuwa ni kweli ile issue ya?
Sisi tulichofanya tulienda kwenye media nyingine na tulichofanya naye tulimcriticize na yeye kama yeye anavyo criticize video.
Yeah.
Lakini hatukudili naye person, tulidili naye kikazi vile vile kama yeye tuliona atuharibia kazi na sisi tukaona tumharibie kazi kwenye media nyingine.
Yeah. Okay.
Angalau in the meantime ilileta matatizo kidogo, katuletea quarrels na kazi sehemu ambayo yeye alikuwa anafanyia kazi kipindi hicho.
Yeah.
Ya wakawagongi ngoma zetu tukaingia nao matatizo. Yeah.
Okay, sawa. Katika moja ya videos ambazo mliwahi kuzifanya by then Kalapina, kuna ile ambayo naikumbuka hiyo scene, unaburuzwa, unavutwa, gari inaenda.
Yeah.
Ilikuwa ni gari ni something. Ilikuwa ni gari unaburuzwa, unavuta.
Yeah.
Ile ndo harakati, ndo nini idea ya kufanya vile kutokea, afu ilikuwa ni kwenye lami ile, ya?
Rough Road.
Mstari wa mbele unazungumzia video.
Yeah.
Sasa ndio maana wimbo wenyewe unaitwa Mstari wa Mbele. Unajua hivyo vitu vinakosekana sasa hivi kumaanisha kile ambacho kimezungumziwa kwenye audio kimaanisho kwenye video.
Mtu anabidi aburuzwe.
Umeshanielewa bwana?
Yeah.
Ule upate picha kamili. Kwa sababu muziki unaumba picha. Sasa hizi picha unazozipata katika audio unataraji uzione na katika video vile vile. Hicho kitu kinakosekana. Ndio maana nakwambia hiyo nyimbo ni namba moja hiyo Channel O kipindi hicho imekaa kwa muda mrefu tu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imetengenezwa, imejitosheleza.
Yeah.
Tumeomba picha kwa maneno na tukaomba picha kwa picha kabisa kwenye video. Kwa hiyo ilikuwa ni uhalisia kujaribu kuonesha fitness na ukakamavu na vitu kama hivyo. Na malengo yetu ilikuwa ni kufanya movie ambayo Kufa Kupona, album ya ambayo imebeba wimbo wa Mstari wa Mbele. Album ilikuwa inaitwa Kufa Kupona, album title.
Ambao pendo ingekuwa movie.
Na kipindi hicho na tulikuwa na hivyo vilikuwa ni vionjo katika filamu ambayo tulikuwa tunataka kuja kuitoa, lakini katikati mambo yakaingiliana mengi na nini.
Napenda.
Kipindi kile unajua industry ya filamu ilikuwa bado ndogo, bado kabisa, lakini sisi tulikuwa tuko katika ndoto hizo.
Yeah.
Lakini naamini filamu ya Kufa Filamu ya Kufa Kupona na kwa uwezo wa Mungu naamini itatoka tu.
So ahead of Time ilikuwa ni mbele ya muda sana. Ah, kwa hiyo plan ya kuja kuitoa bado ipo.
Yeah. Ipo pale pale.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Na ile plan ya kutokea na jicho moja hivi nini sioni siku hizi hiyo.
Style.
Eh.
Hizo ni stunt tu za Kimoshi Dayani. Unajua kuna mtu mmoja kwa Moshi Dayani.
Yeah.
Yeah, the style kama hizo hapo. Kuwa na utofauti. Unajua sasa hivi ukiangalia kwenye game ule utofauti unakosekana, wasanii wanafanana kuanzia muonekano, kuanzia kuvaa, kuimba, style, kile yani ni kana kwamba unamsikia au unamuona mtu mmoja, hata kama umekaa unaangalia show hivi.
Wote wanafanana. Eh. Eh.
Bwana, mbona watu wenyewe kama ndo katoka kuimba mtu fulani tena kaja kama anaimba yule, lakini ni watu tofauti. Lakini wasanii sisi, na ndio maana sanaa kila mtu alikuwa anataka kuwa unique, kila mtu anatengeneza identity yake, muonekano wake.
Muonekano wake, kitu chake.
Ukimwangalia Juma Nature anaonekana tofauti, ukimwangalia Kalapina anaonekana tofauti, umeona, ukimwangalia Professor J anaonekana tofauti. Kwa kila mtu alikuwa na muonekano wake na hata mavazi. Umenielewa bwana?
Yeah.
Mavazi ambayo mimi navaa huwezi kukuta mavazi ambayo anavaa labda Nature anakuja na style yake kitemeke temeke, mimi nitakuja kikinondoni kinondoni. Kwa hiyo hivyo vitu vinakosekana, ndio maana unakuta game lenyewe limejaa nini, sio anaita kiki, lakini si game.
Mikato hiyo. Eh.
Game sisi ilikuwa kiki ndogo, game limetawala sanaa, kazi nzuri, show kali, lakini sasa hivi stunt nyingi, mtu akafanya nini kwenye mtandao social network, kaigiza kitu fulani ili mradi sanaa yake isogee mbele.
Okay. Eh.
Kwa hiyo ni vitu vya uongo uongo.
Where usudu kiki? Where usudu? Eh.
Ni vitu ambavyo mimi naona havina issue.
Okay. Kwa hiyo kiki hazina issue.
Yeah, kwa sababu hazina issue, kwa sababu kuna mtu alikuwa na kiki hapa, kuna dogo mmoja yule nani, hata Mheshimiwa Nape alitolewa kwaju katika mambo ya watu wasiojulikana, na anzaanza kuraiza akatoka Baruti, aitwa nani mtoto?
Watu wafanye mziki zaidi. Harmorapa, unazungumzia issue hiyo?
Yeah, zilikuwa ni kiki nyingi lakini kazi ndogo.
Si ndio? Eh.
Mcheki sasa hivi yuko wapi? Kazi, mimi watu wapige kazi, watu waandike, watu waandike lyrics ambazo zinawashika watu. Mtu anajiuliza huyu jamaa alifikiria nini kuandika hii ngoma? Kama mstari mbele imepigwa hapa, kila mtu anajiuliza, bwana hivi brother afu kitambo hiko hivi alikuwa anawaza nini huyu jamaa?
Alikuwa anawaza nini? Eh.
Umeona sasa baada ya miaka hata 20 ukipigwa hiyo ngoma mtu atakuwa anajiuliza bado huyu jamaa hivi da.
Yeah.
Ai bwana, kuna watu walikuwepo nchi, walipita watu.
Oh yeah.
Umeona kitu kama hicho. Yeah.
I like that.
Video zako enzi hizo zilikuwa za mazoezi sana, concept and everything, mazoezi magumu sana. Bado unaendelea na tizi mpaka sasa hivi?
At least, lakini kuna mwaka kama na karibu mwaka nilikuwa nimepumzika, madaktari waliniambia kidogo afya yangu kidogo haikuwa stable. Nimeanza taratibu taratibu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Utu uzima tena katika masuala hayo mazoezi, kuna baadhi ya viungo kidogo kama vimepata affected, vimeathirika.
Okay.
Yeah, kwa maneno daktari kaniambia inabidi uquit somehow, afu taratibu utaanza taratibu. Kwa nimeanza mazoezi taratibu taratibu, lakini unazungumzia kipindi hicho kweli mazoezi yalikuwa ni kama chakula. Ya asubuhi, mchana, jioni, every single day.
Yeah.
Yeah.
Ngoma yako ya Magufuli Baba, ulipata recognition yoyote kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr.
Yeah.
John Pombe Magufuli? And then ukiangalia wewe uko chama kingine and haikuleta labda mgongano au mtafaruku kwenye chama chako, as in why umemwimbia mtu wa chama kingine regardless kama ni rais wa Tanzania?
Kiukweli haijaleta conflict sababu sanaa yangu si sanaa ya chama chochote.
Okay.
Ya, naposimama kama msanii nasimama kama mimi. Itikadi zangu za sanaa zifungamani na chama. Itikadi zangu za sanaa ni hip hop, nasimamia ukweli pale kwenye ukweli na naweza nikasifia pale ambapo kuna uozo, natumia hip hop yangu, natumia rap music kukosoa. Kwa hiyo uozo hata uko ndani ya chama changu mimi naweza nikakosoa, sio?
Tulimuona rais akitoa recognition kwa Naomi Kitego alivyoimba Wapo. Alikupa recognition yako?
Mi kiukweli recognition sikupata na sidhani kama nahitaji recognition.
Okay.
Mimi nafanya I do for my people na nafanya kitu ambacho mwenyewe na feel.
Okay.
Yeah.
Ya kibabe sana hiyo.
Yeah.
Sawa, mziki wa harakati umeanza way way back na watu wengi walikuwa na mtazamo tofauti pia na mziki wakati nyie mnafanya, ilikuwa inaonekana ni mziki wa kigumu sana, mziki wa tough na nini. Kitu gani ambacho ndo ilikuwa ni major, ndo lengo kubwa la kuingia na ugumu huo na kueleza vitu ambavyo madogo wakati huo hawafanyi kwenye game, nyie mnataka mje muishape game, lakini kama kuna watu pia walijigawa, kuna wapo ambao walizielewa harakati, kuna wapo ambao hawakuzielewa harakati na wengine mpaka leo hawaelewi harakati.
Yeah.
Lengo hasa la kikosi ilikuwa ni kuja kushape nini kwenye game?
Kikosi unajua, kikosi sana sana sisi tulikuwa tuna mambo mengi, lakini kwenye mziki ambao ndio ulikuwa unabeba jina zima la kikosi, tulikuwa tumesimama kama political activist.
Yeah.
Ya, tulikuwa tunafanya harakati zaidi za rap, lakini ile ni ambayo ya siasa. Sasa siasa ndio inaongoza watu, siasa ndio inaendesha maisha ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tumebase zaidi huko, kwenye siasa za ndani na za nje.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ulikuwa msingi mkubwa wa kazi ya harakati. Hata ukiangalia Tunasonga ambao nimeshirikiana na Dogo Hashim Mwenda Azim, tumezungumzia ufisadi mule for the first time katika game.
Yeah.
Watu walikuwa hawana uwezo huu wala ujasiri wa kuongelea ufisadi.
Wa kuongea.
Sisi tuliweza kuongelea. Baadaye miaka 10 imepita, watu ufisadi wanaongelea kinoma noma, na matunda yake yamekuja kuonekana.
Yeah.
Yeah, I like that. Sawa. Katika mstari wa mbele, line za mwisho mwisho unasema hii ndo real hip hop, sio bongo flavor, sio commercial.
Yeah.
Kuna wasanii bado wana mtazamo kwamba ukifanya mziki mgumu sana, harakati sana, hautoboi, hautengenezi pesa, na ni moja kati ya watu ambao uko katika kategoria hiyo. Mtazamo wako ni nini?
Mimi naamini sisi tunasema ni vita vya kimawazo. Waarabu wanakuambia ghazu fiki.
Yeah.
Vita vya kimawazo hivyo tunapigwa.
Yeah.
Brainwash, wanatu brainwash ya kizungu brainwash.
Brainwashing. Yeah.
Kwa hiyo wana tu brainwash ili kutokufuata, sababu wanajua hiyo real hip hop inasimama kwenye kuwafungua watu, kwa watu wajitambue. Haipewi nafasi kubwa sana, lakini hata sasa hivi tuende kwenye show yoyote ile, unakuta watu wa hip hop ndio wanachanua mzee kinoma, ndio wanabeba show.
Realness.
Umenielewa?
Yeah.
Still hip hop ina power ambayo hata uifiche vipi power ile huwezi kuiua. Utamuua Tupina, upige ngoma zake, lakini wataibuka madogo wengine wanapiga hip hop. Still yani ni kama unaizibia hapa inaibukia pale, inaibukia pale kama cancer.
Yeah, talking about wataibuka madogo wengine wapya, watakuja wataiwakilisha culture.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni madogo gani ambao wameibuka hapa karibuni sasa hivi ambao like where you are proud of, unasema like hawa madogo wanafanya sawa?
Wengi, madogo wengi wanafaa vizuri.
Mfano watano fast fast au watatu.
Wengi tu, mfano Nikki Mbishi, umenielewa bana, Tamaduni Music naongelea.
Yeah.
Umeona bana, kuna mtu kama Kadigo, umeona bana, angalau apate nafasi kubwa sana, anafaa kini ni good cut.
Yeah.
Umeona bana, yuko Uncredible.
Yeah.
Ni vijana ambao kikweli unaona da, hawa madogo wamekuja na sanaa ambayo aina ya sanaa sisi tulikuwa tuna introduce back in the days, angalau wamekuja nao na style zao za stante stante.
Yeah.
Hawaji sana kule kwetu kipolitical activist sana, lakini wapo katika misingi ile beat ngumu, na kuta wanatembea na ma style tofauti tofauti, unaelewa bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Mikogo mikogo nini?
Yeah.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa movement yako ya madawa ya kulevya. You've done a very good job. Naona kwa ulimsupport watu wengi sana including Chidi, lakini ulisema kwamba Chidi anashindwa kuacha madawa ya kulevya kwa sababu ya mamake. Ni sababu zipi mpaka umeona hivyo labda?
Bwana, hiyo nimesema wapi tena?
Mimi nimeona kwenye yeah.
Kwenye mtandao. Mitandao unajua kila mtu mwandishi siku hizi, sijui yeye uandishi taaluma unajua, watu wamesomea, lakini sasa hivi tumeletewa social network, kila mtu amekuwa mwandishi wa habari. Umekuta ajali, watu wamejeruhiwa vibaya, baada ya kwenda kupeleka first aid, unataka upige picha ili upost, na ushakuwa mwandishi, sio?
Okay.
Oh yeah.
Hujazithibitisha wala hujazihariri. Kwa hiyo swali kama hilo kwamba Chidi labda mamake, inawezekana na inaweza isiwezekane. Lakini kikubwa zaidi mama anatakiwa asimame strong, kwa sababu nimeona kwenye research si mama yake Chidi, wa mama wengi, kwa sababu unajua mama ni mama, ana uchungu na mwanae, anaona nikifanya hivi mwanangu nitamuuzi. Unakuta labda let's say jana tu, leo tu nilikuwa napata case, dada mmoja hivi ananiambia bwana, da mdogo wangu anaharibu wa mwisho, maza ndo vile bwana anakamatwa. Nikamwambia akikamatwa vipi? Maza anaenda kumtoa, Maza amegombana na mimi, sijaongea naye miezi kama mitatu, ananiambia nitoe hela ya kumtoa dogo. Naambia bwana Maza dogo atakuja atakufa kwa sababu dogo anaiba. Kwa hiyo mama wako hivyo, unaona, lakini huruma ile, lakini ndio huruma sasa unakuta kwenye swala zima la madawa, sababu mtu akiwa anakula madawa anakuwa kama mnyama, ataiba, atakwapua, lakini mama yake ni mama, mama atakuwa na huruma naye.
Huruma ile. Yeah.
Kwa ile zile huruma za kina mama zile zinapelekea watoto wengi wanazidi kuharibika.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na safari ya kumpeleka Chidi kwa ajili ya matibabu zaidi imefikia wapi mpaka sasa?
Chidi mimi nilijaribu kwa pati yangu katika harakati zangu, lakini nilimuonyesha mlango wa matibabu ni huu hapa. Ukitaka matibabu mlango wake ni wa kupita ni huu.
Okay.
La sasa jitihada za kutafuta mlango anazoea, na tumemwona kipindi cha kati alifanya vizuri, kaja na ngoma yake ikapokelewa vizuri, sijui na lakini naamini atakuwa anafaa vizuri.
Yeah. Oh yes, sawa.
Sijamuona kwa muda kidogo.
Okay.
Yeah.
Lakini harakati hizi za madawa umeanza nazo toka way way back.
Yep.
Miaka kama kipindi hichi cha mstari wa mbele mlitoa ile ngoma hip hop bila madawa inawezekana.
Yeah.
Ulitabiri nini? Uliona nini mpaka sasa hivi tunakuja tunaiongelea? Like let's say 5, I mean 5 7 miaka mitano saba nyuma hii kitu uliiongea.
Ndo msingi wa kikosi cha Mizinga. Nasema Mizinga Kikosi cha Mizinga ukinapelekwa kwenye vita kwenye mazingira kwamba askari wengine washashindwa. Umeelewa?
Yeah.
Kile ukipeleka infantry watu wanapigwa. Wanabidi mizinga ije teketeze teketeze kule mbele ili hawa jamaa waweze kupita.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunafanyaga zile sanaa ngumu kama nilivyoongelea kwenye masuala ya siasa, kama hapo tunaongelea bado madawa, ni maisha ambayo yanawagusa watu.
Ya mtaani kabisa.
Tunaongelea kinaga ubaga, lakini kipindi hiko tunaongelea harakati hizo, tunafanya hizo movement. Tulionekana kwa sababu tuna quarrels na wasanii wenzetu fulani na tumewaccuse kwamba wanatumia watu, wakachukuliwa jamaa na beef na wajamaa, sitaki kuleta miusho yao. Lakini umepita muda.
Haikutaka kuchukuliwa ukweli.
Ndo hata kwenye ufisadi tunakemea wale wagomvi bwana, wa kikosi wa babe. Kwa hiyo uhitaji kufuatilia sanaa yetu kile tunachosema, utatujaji tu kwenye masuala ya ugomvi, wakati mwingine si kweli. Tu kama hivyo tunakemea madawa, wana bifu na wasikaji fulani bwana, wana bifu nao. Lakini umefika muda wameanguka wasanii wakubwa maarufu mashuhuri kwa madawa. Kila mtu da bwana, kikosi wewe baki mliliona ile jambo, na maana tungeweka jitihada zetu walau tungekuwa tumeokoa baadhi ya washikaji.
Yeah.
Ya, lakini still mpaka sasa hivi tunafanya movement za madawa tena serious kabisa, lakini bado backup ni ndogo. Bado backup ni ndogo.
Oh yeah.
Tumeona wakubwa wakati waliingilia, lakini still wameingilia, sisi wakatuweka pembeni wakafanya wao, na sasa hivi goma limesimama, lakini sisi tunaendeleza na harakati.
Afu nyewe mtaa mnaujua. We mikato yote unaijua.
Mtatu unaojua, ni njia zote unanielewa, na tupo kwenye field. Kwa vitu kama hivyo changamoto ni nyingi tunakutana nazo.
Ulishatoka huko wewe?
Nipo bado.
I mean, ulishawahi kupita huko katika msala wa madawa then ukatoka?
Sijawahi kupita, lakini watu wamenizunguka. Unajua Kinondoni anatokea. Nimekulia, nimezaliwa, na unapoongelea madawa unaiongelea Kinondoni.
Yeah.
Yeah.
Talking about kusema kwamba mlikuwa mnafanya harakati hizi lakini watu walikuwa wanachukulia kwa sababu mna beef na wasanii fulani au kwa sababu nyie mnaonekana ni wagumu tu, wahuni tu. Unajutia hiyo image ambayo mliiweka kama ni wagumu wahuni, alafu matokeo yake haikuleta impact hiyo ya harakati za kikosi?
Imeleta sema wakati mwingine lazima ukutane na upinzani kwa namna moja ama nyingine. Si kila mtu atapenda na si kila mtu atachukia, kwa sababu unapoongelea hip hop, hip hop as a hip hop nchi hii hapa, ukitaka ukiongelea hip hop bila kuhusisha kikosi cha Mizinga, wewe ni mnafiki katika nafsi yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ndio ukweli uko hivyo. Unapoongelea hip hop, kikosi cha Mizinga ndio kimesimamisha ile hip hop na kikaitangaza na kuisimamisha na movement zake. Sababu hip hop, hip mean knowledge, hop mean movement. Tunafanya knowledge at the same time tunakemea ufisadi na movement, shows zinapigwa, tunauza album wenyewe, tunafanya activities mbalimbali, mashows yanapigwa Makoko Beach, tunazunguka mikoani, tunapiga mashow, vitu kama hivyo. Ndio maana nasema tulikuwa tunafanya vitu ambavyo viko mbele ya muda. Na just imagine sasa hivi kikosi kile, wale members kama tunaweza kukutana tena, lakini wakati hauturuhusu, unakuta huyu yuko huku, majukumu yamembana, lakini muda huu ndo kama lile tag tunakutana tena, tunaweza kufanya vitu vikubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunafanya vitu ambavyo watu wanataka kuvifanya sasa hivi.
Okay. Na mkawa na nguvu ile.
Hiyo international watu wanaiongelea international, sisi ndio dream zetu way back, ndio maana tunatoa video kama zile mstari wa mbele ni international ile.
Oh yeah, international.
Wamekuja wazungu kuja kupiga na imekwenda kwenye vyombo vikubwa na imefanya vizuri. Yeah.
Yes, I like that.
Kwa sasa huwezi ukaacha ukiulizwa makundi makubwa ya hip hop ama wasanii wakubwa wa hip hop jina lako likakosekana. Then Nay wa Mitego kuna moja katika nyimbo zake alisema kwamba bongo nzima hip hop anafanya yeye. What's your take on that?
To me ni rapper, so ana elements za hip hop. Unajua unaweza kuwa una rap hata kina Kitokololo wana rap, kina Banza Stone Marebo wana rap. Kila rapper ni mwana hip hop.
Yes.
Activities za hip hop ziko wapi? Umeona bwana, leo unaimba, kesho una hata michano yenyewe haina vile zile element za hip hop kwamba mwana hip hop kapita. Ndio maana nimekutajia vijana ambao nimesema angalau hawafanyi sanaa, nafanya mimi ya siasa siasa zaidi, ya kiharakati zaidi, wanapiga mastanza, lakini ni mastanza ambayo yana ladha na element za hip hop.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, I like that. Yes, umesikia mastori kibao kutoka kwa KALAPINA. Hii ni time ya kwenda kusikia ngoma yake mpya. Yo Kala, tuchane mzazi, introduce ngoma yako Ibless.
GG.
Ngoma inahusiana na nini?
Ngoma inahusiana na sakata ambalo tuko nalo kwa kipindi fulani la watu wasiojulikana ambao wanaweza wakamdhuru mtu ambaye wanamkusudia na sofa mpaka sasa hivi hawajaweza kutambulika ni watu gani.
Yeah.
Watanzania wengi tuna kiu waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili waweze kubainika, kwa sababu ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaleta kataharuki kwa baadhi ya watu na matukio ambayo yamekuwa yanatokea hapa na pale katika maeneo yetu na nchi yetu. Yep.
Kwenye the playlist watu wasiojulikana ya KALAPINA na Kimbunga umeisikiliza, yeah?
Yeah. Yes.
So yes, ebana Pina.
Je.
Yes, mchongo ndo wapo kama kuna mchongo wote ule ambao ungependa kushare na wana na washikaji na nini, harakati and stuff like that.
Ya, unaweza Ya ngoma iko mkiro.com, unaweza ukaipakua.
Yeah.
Ya vile vile ngoma iko YouTube Kalapina TV, unaweza ukasubscribe uweze kuipata fresh, uisikilize vizuri. Vile vile unaweza ukanifollow Instagram @Kalapina kwa harakati mbalimbali zangu ambazo nafanya, lakini so far video nakuja, nachozungumza sasa hivi next week nipo katika michakato ya kuanza leo nimetoka location katika kuangalia maeneo yapi ambayo yanaweza kafaa kwa picha za uwimbo ambazo tunakusudia kuja kuutoa.
Yeah. Yeah. Na leo umeniambia umetoka location, yeah? Oh yeah.
Ni element zile zile za kimstari wa mbele. Watu wategemee video kubwa yenye action nyingi tu. Mkono mwanzo mwisho mo.
Actions zitakuwa. Mkono mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Hatari sana.
Yeah.
Director itakuwa kama mstari wa mbele, watu wanatoka nje.
Director Msafiri.
I'm Safiri, traveler.
Msafiri, anamaliza Msafiri.
I like that. Bana Pina barida sana kwa una mchongo wote unadondoka hapa kwenye show la kibabe, usio?
Yeah. No problem bwana. Lil Ommy, one love sana, enough respect sana watu wangu.
Yeah. Barida sana. Haina noma.
Pamoja sana.
The Playlist.